Kenya haina deni. Maana mimi nikiwa mdogo tulikuwa tunapewa sukuma, tunapeleka Suneka, tunauza. Tukifika pale kuna mtu anakuja, alikuwa anavaa nguo nyingine tu hivi, anatuambia leta, anatupatia risiti ya 30 bob ama 50 kulingana na ule mzigo wako uko nayo. Revenue inakolektiwa kila siku. Nakumbuka wakati wa maandamano, Sakaja alisema kuwa leo siku ya maandamano tumepoteza milioni ngapi? Kama siku moja ni milioni, hiyo ni Nairobi peke yake, kila mahali. Pesa ngapi inakolektiwa Kenya mzima per day? Ndio tuseme eti Kenya iko na deni. Haya, hiyo deni ilikuja ikaenda kwa nani? Ikafanya kitu gani? Haya, tukiangalia kama ni hii express highway iko hapo. Hiyo ilijengwa na wa China. Haya, tuangalie hiyo nini SGR ilijengwa na wa China na tena bado wako hapo wana collect pesa yao. Halafu deni ilitokea wapi Kenya? Kenya haina deni. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe huwa nakatwa kila mwezi. Kila mwezi ikifika tu hivi nakatwa pesa. Na tena ingine itaongezwa. Kwani hatuseme in Kenya tuko na 50 million population ya watu. Tuseme watu wenye wanafanya kazi, ufanye kazi usifanye kazi, kuna ushuru ambao unatoa. Kwa sababu kama ufanye kazi, unaenda kwa soko, lazima utoe hiyo pesa yote. Tuseme kama out of 50, tuseme watu wenye wanafanya kazi ni 20 million. 20 million times 1000, hiyo ni pesa ngapi? For real, tuseme sisi tuambiane, hiyo ni mwezi moja. Kwa mwaka hao watu wa 20 million mta collect pesa ngapi? Deni ilitokea wapi? Uongo.
Asante.